Shukrani sana mwanamichezo ambaye unaendelea kuhakikisha kwamba TV Magharibi inazidi kupaa katika sehemu ambayo upo, na wanasema kwamba ukizoea kujituma basi zoea kujituma kwa kutafuta, sio kutafuta kisha unaharibu. Na ndiposa tumekuja kuketi hapa, tumekuandalia spoti, mambo mengi ambayo iliweza kupigwa hiyo jana na vile vile ambayo yamejiri hii leo, tutakuwa tunakuweka wasi. Leo ninaye kamanda, yani tunasema kwamba vichwa viwili inakuja kuhakikisha kwamba spoti inachukua anga ama inapaa juu ya anga kwenye kipindi chako cha Talk Sport. Mimi niite King Ken Ndiema, pembeni
Niko najulikana kama Oscar Wesonga, ama ukipenda kocha anayejielewa.
si ati uko na Oscar Wesonga, ni Oscar Wesonga.
Naam, tunasonga nalo.
Na ndivyo hivyo hivyo tunasoga nalo yo jana kuna kikombe ambayo iliweza kupigwa ama iliweza kuandaliwa inakwenda kwa jina Butama na iliweza kupeanwa kikombe. Oscar Wesonga anasema kwamba anayo mkusanyiko, wacha tumpishe atuweke sawa.
Ndiyo, manake unajua kila wakati tunakutendea wewe mpenzi mtazamaji haki. Unajua Butama Championship ambapo ni kipute ambacho kinaandaliwa pale Bulimbo na timu nzima ya Butama almaarufu Bulimbo Talent Management Academy. Yaani hiyo ni timu ndogo ya Solofa FC. Kilianza manake wakifunga shule au vijana wanajumuika kufanya mazoezi, lakini kwa mara hii hawajapiga friendly, wamesema waandae kipute chao ambapo ilikuwa awamu ya 17. Vijana walijituma sana, ambapo jana hapo fainali ilikuwa inapigwa. Mercury ilisajili ushindi, ilikuwa aliibuka mshindi kwa kumpiga Pluto, ambapo alimpiga Pluto mabao
Oscar tu, kabla hujasonga mbali, ilikuwa timu ngapi ndio ilikuwa inashiriki?
Naam.
Timu ngapi ndio ilikuwa inashiriki? Unajua inakuwa mzuri ukijua timu ambayo ilikuwa inashiriki, alafu tuweke ni matokeo.
Naam. Iko sawa. Kipute cha Butama kuna vikundi zaidi ya sita. Kuna timu zaidi ya, kuna Mercury, Jupiter, Pluto, Mars na Venus. Hiyo ni kipute kimoja ambapo kinaandaa hao vijana wadogo, si ndio? Kisha walicheza kama kwa makundi, kundi B na kundi A na C. Wakamaliza makundi, wakakuja quarter finali, wakafika nusu finali ambapo ilichezwa Jumamosi. Kisha finali imechezwa hapo jana ambapo mshindi alituzwa na Legends wa Solofa ama Butama. Unajua wale wachezaji ambao walikuwa wanacheza kitambo alafu sasa wamerejea. Unajua tunasema kama it's like charity work. Unajua kama wewe umestaafu, unarudisha mkono, you give it back to the society.
Wanarudisha mkono.
Ndio walikuwa tu wanafanya hapo. Na nashukuru wakina Abubakar Asman, akina na mkufunzi mkuu Bwana Alwa Ngona akiongoza na wakisimamiwa pia na Rashid Juma, pia Luciano ambaye wanajituma tu na kuhakikisha kuwa talanta sasa na Bulimbo hazififii, kila wakati zipo. Naam.
Na vile vile tuliangalia Malala Cup ilikuwa imeandaliwa weekendi. Malala Cup najua ulikuwa kule, ulikuwa umezamia. Matokeo tunahitaji.
Malala Cup ilikuwa launching ambapo ilifanyika pale Leon Kakamega, ambapo ndimu zilianza kupigwa Jumamosi. Timu yenye tulikuwa tunashabikia, manake kama mimi natoka Matungu lazima nishabikie timu ya Matungu. Harambee United ikapigwa 1-0 na Shirere. Kisha timu ya pili ilikuwa Panyako ikaondolewa na Chirai. Alafu sasa jana ndio ilikuwa game ya mechi, yani mechi babu kubwa ambapo kuna Finali sasa ilikuwa imeandaliwa ambapo ilikuwa kuna Rangers dhidi ya Chirai, dhidi ya Maroon Commandos.
Ilikuwa imeandaliwa finali.
Kisha Maroon Commandos wakafanya walivyofanya kwenye kipute cha Baraza Foundation Tournament. Wakawabwaga kwa Rangers. Na mambo ilikuwa tu kubwa.
Ina maana
Sasa unajua kengele ishagonga kule Kakamega, kila mtu ako mbioni. Kwanza sisi wakufunzi hatulali, kila kitu tuko mbioni, maana kengele ishagonga. Ukisikia Malala pap, kengele ishagonga. Na chini ya wiki mbili mambo itakuwa imetapakaa Kakamega nzima na shughuli zinakuwa zinapigwa.
Yaani unasema Kakamega mmeweza kujipanga.
Huko ndio maana nakwambia vitu vizuri zinakuja mahali ambapo kuna vitu vizuri. Ndio maana Soya Awards zinakuja. Kileo Super Cup mshindi unajua anapata mita 1, shilingi milioni 1. Kisha licha ya Kileo Super Cup kuna kipute ambacho kinaitwa Baraza Foundation. Baraza Foundation naye ni mfadhili pia wa talanta. Yaani ako na kampuni hivi lakini ana support talanta na anafanya fanya charity works kidogo kidogo. Hicho nacho huwa anapiga watu shilingi milioni 1.2, si unaona? Tumebarikiwa, na kama tumebarikiwa lazima tushukuru. Maana yake sisi kama wapenzi wa soka kila wakati mimi husema ukininyima mpira ni kama utakuwa umeninyima maisha.
Na labda tu ukiangalia kaunti ya Kakamega imeweza kutekeleza vitu nyingi.
Naam.
Angalia hivyo majuzi wamekuwa na kina Paul Tergat wakihakikisha kwamba mambo inapaa, tofauti na kaunti ya Bungoma ambayo imetulia hivi sasa.
Naam. Naam.
Unaangalia tu imetulia. Imetulia.
Unajua Bungoma hatuwezi ongelea sana, maanake hawana vitu ambazo sisi tunataka. Ndio maanake kila wakati inatulazimu tu Tuvuke mipaka kidogo, tukimbilie Kakamega kama kuna kazuri tukulete hapa Bungoma. Yes, Bungoma tunakaa Bungoma, lakini bado ni ombi tu, afisa Wizara ya Michezo, gavana, senator, si ati Bungoma Kakamega iko mbali. Kitu ambacho Malala anaweza fanya, Wetangula anaweza fanya zaidi. Kitu ambacho Oparanya anaweza fanya, Wangamati anaweza fanya zaidi. Na shughuli ziko tupende michezo. Nani Ken? Michezo inalipa. Michezo inavalisha watu. Na michezo inasomesha watu.
Ashazungumza, anasema kwamba michezo inafalisha na vile vile inakusomesha. Wacha tuingie katika timu ya taifa Harambee Stars ambayo jana kiukweli Harambee Stars inazidi kufanyiwa harambee. Mali anakuja anachukua mali yake hata akiingia humu nchini. Ilikuwaje timu ya taifa imepigwa kule Mali kule Agadir Morocco magoli 5.
Tulioshwa mabao 5 tena
Mali ameingia humu nchini anazidi kutufuruga tu jinsi atakavyo. Na ni yule yule Ibrahim Kone amepiga magoli 4 kwa mechi mbili.
Si hata mechi mbili, kutumia nchi moja.
Mechi mbili nchi moja tena ni Harambee Stars.
Unajua si ati mtazamaji akiniona anacheka, si ati nimefurahi, niko na huzuni. Lakini sasa kama niko na huzuni na sisi tumekuwa tunagonga vichwa vya habari. Watu ambao inafaa waamuke waseme kuwa soka ya Kenya isonge mbele. Hawatusikii, tufanyaje sasa? Na maana sisi tunapenda soka. Unajua Ken, mimi husema kila wakati, kama unapenda soka usiniambie mambo ya Man U na Arsenal, la hasha. Anzia pale kwenye nyasi, grassroots. Niambie niko hapo napenda hii timu, ukikuja hivyo hivyo nitakujua kweli wewe ni mwanasport. Mimi napenda Shiabo Community ambayo ni timu yangu. Napenda FC Leopards, napenda Harambee Stars na napenda huko mbele Arsenal. Unaona? Lakini sasa ikifika mahali pa Harambee Stars kidogo roho yangu bado inakuwa nzito.
Ni wapi ndio Harambee Stars aliweza kukosea ndiposa unaangalia anazidi kufanya vibaya? Alama mbili. Alama mbili kwa mechi tatu.
Unajua mambo ya masuala ya Harambee Stars Ken, ni masuala mengi. Na sisi mimi kila wakati nimesema, watu wengi wamesema, wewe umesema, Lucky amesema, Cantona amesema. Na sisi hatutachoka kusema. Ubadilishaji wa wakufunzi. Kisha kikosi tunachoita consistent of the squad. Si kwa ubaya. Mliita Meja Henry Meja ambaye anatoka pale Kakamega. Licha kuwa alicheza hakucheza vizuri kule Morocco. Jana kwenye squad hayuko. Onyango hayuko.
Unajaribu kumaanisha Meja kwa sababu anatoka Kakamega angekuwa kwa squad? Ama unajaribu Sema tu, usizame, usiseme mahali anatoka.
Hapana, kama kuna talanta mzuri. Sawa, lakini kama ni mzuri.
Ni Mkenya. Meja ni Mkenya. Ni Mkenya.
Sawa. Lakini kama ni mzuri.
Ni Mkenya.
Asante. Nilikuwa nasema hivi Ken, Lucky, yani Ken. Unajua Kenya sisi ni kama sisi ni tumefariki kisoka. Tumefariki soka. We are not footballing country, we are a football loving country. Ambapo inafaa sasa tutoke kwa ile kasumba kitambo, tuchukulie soka kuwa kama talanta nyingine na kuwa kama kazi. Ukiona kina Wanyama kung'aa, jina lao kung'aa ni soka. Na kwa sababu gani pia sisi tukaketi chini na Wizara ya Michezo humu nchini, Rais wa FKF Nick Mwendwa na Rais wa nchi tukufu Kenya. Siwezi msahau. Manake Liberia rais alikuwa mchezaji wa mpira. Unaona? Footballer pia anaweza kuwa kiongozi wa nchi. Inawezekana tu. Licha tu mipangilio. Mipangilio yetu ni mibovu na tutalia mpaka lini? Nilisema Kenya inaweza fuzu. Lakini si mwaka wa 2022, labda 2044.
Na bado ni ngumu.
Bado tena ni
Tuzungumzie pia ile kundi la E. Mganda aliweza kumfinya Rwanda goli 1-0 tena akiwa nyumbani Mganda. Alichuma ujumbe gani?
Kule kwao Kigali?
Mganda alikuwa nyumbani Uganda.
Nyumbani alisajili ushindi. Kule kwao tena?
Ya goli 1-0.
Mganda, mimi husema Mganda si ati anatushinda sisi Kenya. Mganda kitu chenye anaweza tushindia, yeye hukula miogo. Na sisi tunatumia ugali. Sasa kama unakula miogo na sisi tunatumia ugali, si tu na matoke, zile ndizi. Na sisi tunatumia unga ya kufinya hii. Si tupatane kama ni mwanaume tusukumane, lakini kitu yenye kinasaidia Uganda kidogo ni compatibility of that squad. Yani hiyo squad ya wachezaji wengi hawapendi kutoka nje. Hii inakuwa added advantage. Na ukilinganisha na Kenya, sisi wachezaji wetu tunakimbilia nje. Unaona? Mtu hataki kucheza FC Leopards zaidi ya miaka 2 ama miaka 3. Atatoroka aende Ethiopia, Zambia, aende Tanzania, aende Uganda, si unaona? Hasa ndio inasababisha Uganda wanaonekana kuwa wazuri, lakini hawakuwa wazuri. Uganda corona ilikuwepo. Lakini ligi yao ilikuwa inafanyaje?
Ilikuwa inaendelea.
Ilikuwa inapigwa. Na sisi tumesema tunangoja mpaka masuala.
Sisi tunaogopa kifo. Uganda hawaogopi kifo. Wanapenda, unajua wanasema kwamba mazoezi inaondoa magonjwa.
Ukweli. Immune system.
Ifanye shughuli.
Ukikimbia kimbia asubuhi una stretch, unajua Huwezi kuwa mzito, uzani wako unapungua. Na hiyo ndio Mganda anafanya. Si ati Mganda ni mzuri. Mipangilio sisi Kenya tuko mbele. Lakini bana, shirikisho tutalia mpaka lini? Lakini niko na matumaini. Siku moja hata kama Mungu ni kushuka, atashuka na soka Kenya itabadilika. Kama ningali hai na kama wewe ungali hai, tutabadilisha soka.
Mungu atashuka.
Hata akishuka tutabadilisha soka. Mimi nakwambia hapa Ken, chukua kalamu, tukimaliza hii Talk Sport, chukua kalamu na karatasi, andika chini. Kocha anajielewa Oscar Wesonga amesema kuwa leo Mungu, kuna siku Mungu atashuka na soka itabadilika.
Soka itabadilika. Ashazungumza Oscar Wesonga. Ujumbe gani Harambee Stars wanatumiwa hivi sasa kumaliza? Unajua, angalia nafasi ya kwanza inachukuliwa naye Mali ambaye ana alama 10. Mganda ni wa pili alama 7, Mkenya ni wa tatu alama 2, Mrwanda akiwa na alama 1 ambaye alitoa kutoka kwa Mkenya. Ujumbe gani kwa timu ya taifa Harambee Stars?
Inaonyesha timu ya taifa Harambee Stars haina mipangilio, haipendi mpira, ipo tu kwenye kushiriki.
Na Rwanda hawana mpangilio.
Rwanda hawana mpangilio, lakini wanatapatapa mpaka wanatuokota kwa sisi point moja. Sasa kama mimi nilisema hapo mechi ya kwanza ukataka kunizuia. Nikakwambia Ken, afadhali usifiche uovu, utaibuka. Nikakwambia kama tumetoka sare na Mganda hapa hapa nchini Kenya, tunaenda Kigali tunasema hiyo tutaokota. Tukatoka tena sare, si ndio? Hapo ndipo mvua ilipoanza kutunyesha. Na nilisema tu mapema tungepiga Mganda, tupige mu Rwanda. Tungekuwa afadhali.
Hivi sasa hii timu ya taifa Harambee Stars imepata mdhamini ambaye ni Mossad Bet.
Vizuri.
Wamepewa milioni 3. Tena walipewa hivi majuzi kabla hawajakabiliana na Mali.
Milioni 3.
Wakaambiwa kwamba hii milioni 3 mnakwenda kutumia kupigana dhidi ya Mali, mfanye marudio dhidi ya Mganda na marudio dhidi ya Rwanda. Hiyo pesa itawasaidia kivipi? Kwa sababu ukiangalia matumaini washakata tayari. Nafasi ya 3 na alama 2, hata ukishinda mechi ambayo imesalia. Sioni nani atapoteza.
Mimi husema hivi Ken, pesa Kenya tuko nazo. Mtu asiai kudanganya pesa hazipo Kenya. Pesa zipo. Lakini ziko kwa mifuko ya watu wengine. Ziko kwa mifuko ya watu wengine. Sasa tufanyaje?
Na vile vile mkufunzi wa timu ya taifa ambaye siku zote angurumi.
Injini Ferrat Rafiki
Injini ambaye ilizima. Amesema ya kwamba Wakenya
wasimwongelee sana.
Msiniongelee. Mniache nifanye shughuli, mniwache mtulie, nyinyi mtaangalia soka, matokeo itakuwa yanabadilika.
Lakini kama hataki tusimuongelee, si afanye tu kidogo tu. Yale yenye Wakenya wanataka.
Lakini amefanya hiyo majana mngepigwa magoli 5.
Sasa amefanya, ameendeleza msururu wake wa kuboronga na kupigwa. Si historia inajiandikisha. Na kama hauna, kama uko na wino utumii mate. Sasa hizi ni mechi zimefika 15. Amepigwa.
Ashazungumza Oscar Wesonga kwamba umepigwa. Wacha tutazame mkanda wa timu ya Harambee Stars ikikabiliana dhidi ya Mali hiyo jana. Tutakuwa tunarejea. Hii ni Talk Sport.
Welcome to Nairobi. We are at the nice good ball forward. Chance for Hassan Abdullah to stretch his legs down the right-hand side. It's intercepted. It's made its way, though, into a Kenyan player. Can they get the first chance? Just wide. Then here comes Charles Traore. Into the box. Cody! Lethal. First chance, first goal, and Mali are in front. Scores with his first opportunity. One.
Barabara jinsi hivyo ndio Harambee Stars waliweza kufanyiwa, wakakanyagwa, wakakanyagwa, wakakubali kukanyagwa goli 1-0, wakashindwa kujibu. Lakini zaidi ya yote ndio matokeo hayashatokea. Wacha tuende katika upande mwingine. Italy alikuwa anapiga dhidi ya Mbelgiji hiyo jana. Muitaliano akazidi kuwika magoli 2-1. Oscar Wesonga, Mbelgiji ni wapi alisidiwa?
Naam. Mbelgiji ni kikosi ambacho kiko sawa na ukilinganisha na Muitaliano, licha ya kuwa Muitaliano, unajua kitu kinasaidia Muitaliano kila wakati kuchukua umaarufu ama tunasema experienced player na kuchanganya na kinda wadogo, alafu sasa timu inakuwa dhabiti, unajua. Sasa hiyo ndio inasaidia, lakini ukirudi upande wa Belgium, Ubelgiji ni wazuri, tunawatambua, lakini pia saa zingine wanajiangusha wenyewe, labda mwingiliano formation kidogo na sub zao kidogo juu De Bruyne kama
Alikuwa Kit De Bruyne, vile vile mshambulizi mkali zaidi. Romelu Lukaku hakuwepo kwenye mtanange wako, hata kwa line hata benchi tu hakuwepo. Au akatumia Michy Batshuayi.
Ni vizuri lake yuko hapo, ungesema masuala ya Lukaku.
Lakini Lukaku ni mshambulizi mzuri.
Lukaku ni mzuri. Mimi humkubali Lukaku ni mzuri, lakini kitu chenye mimi huwa namkashifu, angerejea EPL. Unajua kama umetoka EPL rejea kama Cristiano. Yaani kuja kama unapiga mpira lakini unatafuta kitu kingine. Si ati umerejea sasa unataka kupiga soka. Umekuwa hapo tumekuzoea tani zako kupinduka kwako unachukua muda mwingi. Hata click, si unaona?
Lakini ukizungumzia Mbelgiji hiyo jana kiukweli aliweza kuanzisha wachezaji ambao hawaanzi kila siku.
Na.
Angalia Kevin De Bruyne alikuwa kwenye kiti, lakini wakati ambapo dakika ya 60 na 60 na 70 huko ndo anaingia ndani.
Ndio anakuja.
Kevin De Bruyne akaanza kubadilisha midfield, ikaanza mpira ikaanza kutembea.
Sasa ndio
Wakajaribu wakavizia, wanapiga mwamba nini mara mbili, mara tatu.
wakarambisha unajua hiyo mechi mimi si kwa ubaya lakini sikutazama. Na hata nilikuambia tulikuwa pale pale uwanjani tukifanya shughuli zetu. Licha ya kuwa tulikuwa tunafuatilia. So unajua mguu mahali pengine lakini sikio. Macho mahali pengine lakini sikio. Ni sasa radio. Na hapo ndipo kila kitu kisoko watu fichi. Tunararua. Ubelgiji wangeshinda hata hiyo mechi. Lakini sasa mkanga sasa Michy Batshuayi. Batshuayi ukimpatia nafasi tatu ama tano atapoteza nne afunge moja.
Lakini kiukweli Michy Batshuayi hiyo jana alicheza vizuri. Alicheza vizuri licha ya kwamba alipata mlinda mlango ambaye ni Donnarumma.
Alionyesha.
Akanguruma mlangoni, akashindwa kufunga.
Sasa unaona ule kidogo Batshuayi na kumwacha nje Lukaku kisha kuacha KDB nje. Unajua kuna tu wachezaji ni kama tu hizi timu kubwa. Ni kama tu lazima tusikie KDB yako. Yaani mtu akishika KDB hiyo tunasemanga pressure, tension. Opponent lazima watapanic. So unaona watashtuka. Sasa hiyo kidogo KDB hayuko, hawa tutapitia.
Na huyu pia Muitaliano ni kana kwamba aliweza kutumia ile nafasi yake ya kuwa bingwa wa Euro mwaka 2020.
Jina kubwa.
Jina tu, unajua jina pia siku zote inaweza tangaza ya kwamba ikatisha jinsi unavyosema ya kwamba wakiona Kevin De Bruyne.
Jina
Ina maana ya kwamba huyu Muitaliano aliweza kutumia
Jina lake vizuri. Maanake Mwitaliano licha kuwa aliweza kukung'utwa na Mhispania, kama bado hajakung'utwa na Mhispania alikuwa ameandikisha mechi 37 kabla hajapoteza mechi yote, si unaona? Sasa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yake shughuli nzuri, alafu pia ni bingwa. Hatuwezi, you can't rule out Italy. Ni pia amekuwa bingwa, si unaona? Sasa bado alikuwa na upper hand. Licha kuwa Belgium walikuwa wasumbufu, lakini Belgium ni muda mrefu tujawasikia wakibeba mataji makubwa makubwa, si unaona? Ndio manake ilifanyika pia kwa ile finali.
Na vile vile ukiangalia historia ya Muitaliano na Mbelgiji, wamekutana mechi tano ya mwisho. Mbelgiji ametokea kushinda mechi moja peke yake.
History speaks itself.
Kiukweli nikaangalia kwamba historia, kwa sababu nilikuwa napigia upato Ubelgiji waweze kuvuma, lakini wakati ambapo
Ukiangalia historia unasema hii iende huko, hii ni wazee.
unajua historia siku zote inafutwa na historia huandikwa mpya, huandikwa mpya.
Na uandikishwa.
Hiyo jana nilikuwa natarajia nimuone Romelu Lukaku, lakini nilijaribu kutembea tembea simuoni hata kwenye kiti.
Bolingo. Akicheza mambo yake ya bolingo.
Unajua magufu pia ya Romelu Lukaku inatisha mabeki.
Yeah, ile mnyama pia G20 unaona akipokea mpira kupinduka, licha kuwa pia yeye unajua shida tu ya EPL, kama wewe ni mjinga utaonekana. Alafu kama ni mwerevu utaonekana tu. Kwa sababu gani? Cristiano alikuja mechi ya kwanza amepiga bao, mechi ya pili amepiga bao. Kwa sababu gani? Consistency na yeye ni mwerevu. Inahitaji werevu kidogo tu.
Ashazungumza Oscar Wesonga, inahitaji urefu. Wacha tuangalie mkanda wa Italy dhidi ya Mbelgiji jinsi walivyopigana magoli. Alafu tukirejea tunasonga mbele. Tulia papo hapo. Hii ni Talk Sport.
Mal tiré encore une fois, mais ça peut profiter.
Oh, elle est belle. Bras du poteau, Courtois qui va se détendre, mais c'est trop tard. C'est cette reprise de volée et cette frappe coup du pied qui laisse aucune chance au premier poteau par un défenseur belge. Et là, Nicolas Barella, mais quelle belle reprise qui va dégager de 2 points. Elle est contrée en plus. Frappe très lourde, un petit ballon qui rebondit, un rebond de...
Tielemans encore dans le rond central, accroché.
Ouais.
Récupération dans l'espace, c'est bien fait, il faut frapper.
La profondeur.
Hapo mambo ilikuwa jinsi ilivyo, jinsi unavyotazama mambo ilikuwa vivyo hivyo, hatujabadilisha chochote. Wacha tukimbie moja kwa moja tuangalie bingwa ambaye alivuma hiyo jana, Mfaransa akampiga Mhispaniola magoli 2-1. Ni kana kwamba matokeo ilikuwa inabadilika tu. Mechi ya kwanza Muitaliano alikuwa nyumbani akapiga Mbelgiji magoli 2-1. Angalia pia Mfaransa, na licha ya kwamba alikuwa ashapigwa goli mapema, lakini dakika 2 haikuisha, akaregesha mambo ikawa 1-1. Ilikuwa kwaje?
Mfaransa, mimi husema Mfaransa ni timu kubwa, timu ambayo iko na talanta.
Timu ambayo inajua inachotaka kisoka. Mimi umlinganisha Mfaransa na Mjerumani na Mbrazil. Sasa Mfaransa kushinda, mimi nilikuwa ninatarajia hayo matokeo kwa sababu Uhispania kushinda Ufaransa kidogo ingesumbua. Yaani wale wachezaji wa Ufaransa, kila mchezaji kwa Ufaransa ni jina kubwa na ni talanta, si unaona? Hata tuseme Pogba kama hayuko, Tolisso atakuja. Kama Tolisso hayuko, akina Eduardo Camavinga atakuja, unaona? Na hizo bado tu ni talanta. Si ati ni watu wa kubahatisha. Kisha angalia nahodha wake. Amekuwa na hicho kikosi Hugo Lloris, amekuwa na hicho kikosi mpaka saizi ashtuki. Ni ule tu mlinda lango wa Tottenham Hotspur, licha kwa Tottenham Hotspur, Tottenham huwa anamwangusha. Angalia urejesho wake Karim Benzema kwenye kikosi. Shughuli zinapigwa, hakuna kubahatisha. Shughuli zina, alafu kinda mdogo Kylian Mbappe inapiga shughuli. Uhispania walikuwa pia sawa. Siwezi sema tu ni wabaya, lakini licha kuwa wanatumia makinda sana. Unajua Pedri, Ferran Torres, si unaona? Unaenda kukabiliana na watu wenye wako na uzoefu. Sasa uzoefu kidogo ndio iliwapiku Hispania ukilinganisha na upande wa Mfaransa. Alafu pia wachezaji wa Ufaransa jinsi tu unavyowajua. Sasa nini kibaya hapo kwa Ufaransa kiwewe hata wewe ukiangalia. Mnasema Labele mimi namsalute akiwa France.
Kiukweli
Lakini akirudi huko kwingine,
Kiukweli Paul jana alijituma. Alipiga kivitu mambo yake sauti yake.
Labele. Ndimu. Angalau kupiga pasi.
Unajua, lakini saidi ya Pogba pale Manchester United anachezea hiyo nafasi ambayo si yake. Na akiwa katika timu ya taifa nafasi ambayo ni yake.
Anapiga ndimu yake.
Anapiga soka yake safi. Wacha tutazame jinsi Mfaransa alizungumza Kifaransa na kumpiga Mbelgiji, Mhispania magoli 2-1.
فرصة للديك، واو الكرة، أويارزابال، أويارزابال، جول جول جول! إيش هالليلة يا فرنسا الجميلة، أبطال الكرة العالمية، هؤلاء غريبة.
Le passage. La finition, c'est du très très haut niveau, le double passe. C'est remarquable.
Elle est redoutable, cette finition.
Kylian Mbappé.
Oui, oui.
فرصة للديك، واو الكرة، أويارزابال، أويارزابال، جول جول جول! إيش هالليلة يا فرنسا الجميلة، أبطال الكرة العالمية، هؤلاء غريبة.
Le passage. La finition, c'est du très très haut niveau, le double passe. C'est remarquable.
Elle est redoutable, cette finition.
Kylian Mbappé.
فرصة للديك، واو الكرة، أويارزابال، أويارزابال، جول جول جول! إيش هالليلة يا فرنسا الجميلة، أبطال الكرة العالمية، هؤلاء غريبة.
Le passage. La finition, c'est du très très haut niveau, le double passe. C'est remarquable.
Elle est redoutable, cette finition.
Kylian Mbappé.
Oui, oui.
Ndivyo jinsi Mfaransa alivyofanya hiyo jana na kuwa bingwa, kutangazwa bingwa ya UEFA Super National League katika kombe hilo ambayo ilipigwa jana usiku. Oscar Wesonga, neno lako la mwisho tukikamilisha basi.
Neno langu la mwisho ni kuwa leo ni Jumatatu, na Jumatatu inapofika hivi tunatarajia mambo mengi kwa hili wiki, hasa sana weekend ambapo EPL inakuwa inarejea. Unajua wengi wa mashabiki wetu wanapenda EPL na si kwa ubaya, lakini hapo ndipo uhondo unalala, si ndio?
Kisha usahau kuwa kesho bado sisi tupo, na mimi husema kila wakati tunavyofanya hivi leo, kesho lazima ikuwe kubwa zaidi kuliko leo. Tupatane wakati mwingine, Maulana akijalia. Jina langu ni Oscar Wesonga ama kocha anayejielewa.
Hamna ambaye amezungumza huko?
Wamezungumza, lakini mambo na masuala ya mtandao kidogo tu, labda tu imekataa kidogo.
Sawa, tulia. Pia na mimi namalizia kwamba endelea kuweka bidii sana. Milango itakuwa inafunguka. Ukibisha itakuwa inafunguka tu wenyewe. Nimekamilisha, niite King Ken Ndiema.